Cha kimya muda mrefu na watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali sana baada ya hizi taarifa huko mtandaoni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African Zanzibar Finest, baada ya kuwa na tetesi nyingi sana kusemekana kwamba Feisal kusajiliwa na klabu ya Azam. Sasa taarifa rasmi kutoka kwenye kurasa wa Instagram wa Feisal Salum ameandika maelezo ambayo sio mazuri kwa mashabiki wa Yanga na pia ni mazuri kwa upande wake. Ninukuu kile ambacho alichokiandika Feisal Salum kwenye kurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba umekuwa wakati mzuri sana kuichezea klabu ya Young African, klabu yenye historia kubwa na ya kuvutia nchini Afrika yote. Tumekuwa na nyakati nyingi mchanganyiko, tulifurahi pamoja pale furaha ilipokuja, uelekeo wetu wa kuhuzunika pamoja nyakati mbaya zilipotokea. Nitakumbuka mengi mazuri yaliyotokea pamoja na nitasahau yote mabaya kwa haraka sana. Kila nikiwakumbuka mashabiki wa wananchi, moyo unakuwa mzito kuwaaga hivyo hivyo kwa wachezaji wenzangu na viongozi pia, kwa upande mlionioneshea na kwa mapenzi mlionioneshewa. Tukiwa pamoja kwenye shida na raha, lakini lisilo budi hutendwa na hunenwa. Kwa hiyo leo nasema kwaherini wananchi, na maisha ndivyo yalivyo. Mambo huja na kupita, kuna wakati yanajirudia mpaka wakati mwingine tena. Kwaherini na kuonana. Haya ni maelezo ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African Salum Feitoto kwenye kurasa wake wa Instagram baada ya tetesi kusemekana sana kuhusiana na Feisal kusajiliwa na wana lambalamba Azam. Sasa taarifa rasmi amezitoa kwenye kurasa wake wa Instagram kwamba yeye ameachana na klabu hiyo ya Yanga. Hii imewagusa vipi mashabiki wa Yanga kuondokewa na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African Feisal Salum Zanzibar Finest kwenye kurasa wake wa Instagram, ndiyo ambayo ameweza kuyanukuu hayo. Nilipata bahati ya kutembelea kwenye komenti mbalimbali zile ambazo kwenye kurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kuposti hizi taarifa kuhusiana na kuondoka kwake kwenye klabu ya wananchi. Huyu anaitwa Salama Jabili kwenye kurasa wa Instagram wa Feisal anasema kwamba amin, nimependa, congratulations, go get them. Huyu hapa anaitwa Official Shilole, msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, yeye amecomment kusema da, alafu ameweka emoji ya kulia. Huyu hapa anaitwa Linux Sande Mjeda, naye pia ni msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania, anasema kwamba huna baya mwana, kila laheri. Huyu hapa anaita Chako Mwamba, unaenda potea huko mzee Dogo Jau. Wengine wameandika kwamba nenda usitushughulishe, mtu mwenye akili huwa na maajabu yake. Huyu hapa anaitwa Taj Ichi anasema mbona sahini hii inapishana na kule ulikoandika Kiingereza. Kila raheli mwamba, utaendelea kuishi mioyoni mwetu, nenda katafute maisha, huna baya kwetu. Hayo ni maneno ya mashabiki na wadau kuhusiana na taarifa kuhusiana na mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African kuondoka kwenye klabu hiyo ya Yanga. Na yeye mwenyewe binafsi ameweza kuandika maelezo marefu baada ya kusemekana kwamba nimefurahi kwa kuitumikia klabu ya Yanga na mpaka pale ambapo nilipokuwa nimeanza kuitumikia klabu ya Yanga, na hii leo sina budi kuwaomba au kuwashukuru kile ambacho tulichoweza kushirikiana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo taarifa rasmi amezitoa mwenyewe kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African Salum Feisal ambaye anatimkia kule kwa wana lamba lamba Azam. Hizi ni taarifa rasmi kutoka kwenye kurasa wa Instagram wa Feisal Salum kwenye kurasa wake wa Instagram. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Ciao.